Yes bana, ladies and gents, once again, mambo ni aje, mambo ni vipi? It's your boy Gerais. Karibu sana kwenye The Blue Sky Media. And today bana, tunapiga story kuhusiana na moja kati ya rappers noma kabisa katika historia ya mziki ambao maisha yake katika mziki ama katika industry yameweza kutengeneza impact kubwa sana katika historia ya mziki duniani, hususan katika mziki wa hip hop, HIP, HOP. Jamaa anaitwa Jay-Z, mmoja kati ya watu noma kabisa katika historia ya mziki duniani. Inawezekana umewahi kukutana na story hizi, lakini pia kama hujawahi, leo ngoja nikufahamishe kwamba mmoja kati ya rappers ambao wanaaminika ama kuna story nyingi sana kuwahusu wao zimekuwa zikidai kwamba hawa jamaa ni watu ambao wanajihusisha na uhusiano wa karibu sana na jamii za siri ama moja kati ya jamii ambazo tunaamini zinaabudu ushetani ama zina masuala fulani vya kishetani. Hapa nazungumzia Freemason pamoja na Illuminati na jamii nyingine nyingi kama hizo. So Jay-Z ni moja kati ya washikaji ambao wamekuwa wakinyoshewa vidole na kuonekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanahusika kwa njia moja ama nyingine, na kila mmoja amekuwa na sababu zake akizitoa na kudai kwamba kwa sababu hii basi Jay-Z anawezekana kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanadili na michongo hiyo. So leo nakuletea mmoja kati ya sababu ambazo zimekuwa zikitumiwa sana, ambazo zimekuwa zikimpoint jamaa kwamba ni Illuminati kwa sababu tu watu wamekuwa wakirifaa kutoka kwenye hivi vitu. Jay-Z ni mmoja kati ya rappers ambao ukifuatilia katika ngoma zao, lakini pia hata katika stages anapokuwa anaperform, lakini pia baadhi ya interviews ambazo amekuwa akizifanya, amekuwa akipenda kutumia ama kuonyesha ishara ya diamond hand sign. Hii ni ile ishara ya mikono inayofanana na pembe tatu. Yani kuna namna ambavyo unakunja vidole, amini vidole vyako unavitengeneza katika umbo la pembe tatu. And of course ili ni umbo ambalo limekuwa ni signs ya hizi jamii za siri. Hapa nazungumzia Illuminati pamoja na Freemason. Ushanifahamu vizuri eh? So watu wengi wamekuwa wakizifafanua kuhusiana na sign hii ambayo imekuwa ikionyesha kama ni jicho la tatu. Wataalamu wa mambo wanaweza wakaichambua sign hii na kukupa details. So Jay-Z ni moja kati ya wana ambao wametumia sana sign hii katika video zake kibao tu, lakini pia katika baadhi ya picha zake ambazo amekuwa akipiga. So moja kwa moja watu wamekuwa wakihusisha kwamba huyu jamaa kwa namna moja ama nyingine anahusika na Illuminati. Lakini pia mara nyingine huvaa mavazi ama kuonyesha ishara zinazofanana na zile zinazotumika na jamii za siri au dini ambazo tunaamini kwamba zinamwabudu shetani. Though Jay-Z mwenyewe aliwahi kusema kwamba hiyo alama ya Gold Shake Hands inaashiria kampuni yake ya Roc Nation ambayo ni kampuni ya music duniani. Lakini pia kama utakuwa ni mfuatiliaji wa muziki wa Jay-Z, ni moja kati ya rappers ambao kuna baadhi ya video zake ukizitazama zinakuacha na maswali kibao tu. Ushanifahamu vizuri eh? Kwa mfano kuna video inaitwa On the Next One. Ukitazama ile video utagundua kwamba ina vitu fulani vya kutisha, lakini pia mavazi ambayo yametumika mle ndani, lakini pia kuna wanyama kama farasi, ushanifahamu vizuri eh? Lakini pia kuna wana wamevalia mavazi ambayo yanatishatisha ama yanaashiria ushetani. So moja kati ya reference ambazo zimekuwa zikitumika kumtagi kwamba jamani, moja kati ya ma-Illuminati ni pamoja na video zake ambazo amekuwa akizifanya. Lakini pia kama haitoshi, kuna wimbo wake ambao alifanya na Rihanna, kazi inaitwa Run This Town, moja kati ya hit ambayo ilifanya vizuri sana katika historia ya muziki wa Jay-Z. Rihanna yuko ndani, umeshanifahamu vizuri bana. Lakini pia ukitazama hii video nao ndani yake kuna vitu vingi sana ambavyo vinaacha maswali kwa watu wengi ambao wamekuwa wakitazama na kuona kwamba mbona kama Jay-Z anafanya kutufikirisha hivi, kwa sababu amekuwa na vitu ambavyo vinakuwa vinaleta utata na vimekuwa vikionekana sana na watu wa jamii hizo ya Illuminati pamoja na Freemason. Lakini pia kama haitoshi ni kwamba Jay-Z ni moja kati ya rappers matajiri duniani. Lakini pia kama haitoshi, alianza na baadhi ya rappers wengi tu ambao alianza nao katika generation yake, rappers kama kina Nas, and of course Jay-Z ni ile generation kabisa kutokea kina Tupac, kina B.I.G, ushanifahamu vizuri eh? Kutoka kule mpaka leo yuko hapo. So ana rappers wengi ambao amekuwepo nao, lakini peke yake ama wachache kati yao ni moja kati ya rappers ambao wana hela nyingi this time around tunapozungumzia katika swala zima la mtonyo. So ule utajiri wa ghafla ambao Jay-Z ameweza kuupata, then watu wakicompare na rappers ambao alianza nao, watu wamekuwa wakitengeneza maswali, how come Jay-Z anapata mafanikio kupitia mziki huu huu ambao wenzake pia wamekuwa wakifanya. Ushanifahamu vizuri eh? So moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikimhukumu jamaa ni swala zima la utajiri wake ambao anao. Lakini pia Jay-Z ana uhusiano wa karibu sana na baadhi ya artist ambao nao pia wamekuwa wakinyoshewa mikono. Kwa mfano Rihanna, Bad Girl Real.
Tunafahamu kwamba huyu ni msanii ambaye yupo chini ya kampuni ya Roc Nation, and of course mafanikio yake yanategemea kabisa ushirikiano ama mkono wa mtu mzima Jay-Z, kwa sababu baada ya kumsajili tu under the Roc Nation, hapo ndipo tukaweza kuona mafanikio dhahiri ya Rihanna Bad Girl Real. Lakini pia Beyonce ambaye ni mkewe wa Jay-Z, lakini pia kina Puff Daddy, kina P Diddy, ushanifahamu vizuri eh? Na marappers wengine wengi ambao wamekuwa wakihusishwa na michongo hiyo ya Illuminati pamoja na Freemason. So ule ukaribu ambao Jay-Z anao ama ushikaji ambao anao na hawa watu ambao wamekuwa wakionekana hizo alama ama wamekuwa wakihusishwa na masuala mazima ya Illuminati yanapelekea Jay-Z kuhusishwa moja kwa moja na michongo mizima ya Illuminati. Lakini pia hajawahi kutoa statement yoyote ambayo inatoa ufafanuzi kuhusiana na madai ambayo amekuwa akipewa katika interview zake. Kama utakuwa umefuatilia, Jay-Z ni moja kati ya watu ambao wanaruka sana swali hilo anapoulizwa kwamba e bana, hivyo wewe ni Freemason ama ni Illuminati? Amekuwa akiruka swali hilo na kulipuuza. Moja kati ya interview ambayo aliwahi kufanyiwa, Jay-Z alisema kwamba alibeza, ni alipuuza ile swali alipoulizwa kwamba ni Illuminati, akasema shetani anauza. So design fulani kama yeye amedai kwamba anatumia tu hizo signs za kishetani kwa sababu watu wana pay attention kwenye video zake, lakini pia anapata headlines, anazungumziwa vizuri, ushanifahamu vizuri, lakini pia biashara yake ya muziki inamwendelea vizuri, so that's why amekuwa akitumia hiyo, lakini hajawahi kutoa statement direct kwamba bana, mimi si Illuminati, mimi namwamini Mungu au mimi ni mtu wa dini fulani. No, hajawahi kusema kitu kama hiko. Lakini pia kama haitoshi, katika wimbo wake wa State of Mind ambao ni wimbo maarufu pia, lakini pia ni wimbo ambao una mstari tata mle ndani, kuna mstari unasema kwamba Jesus can't save you, life starts when the church ends. Huu ni wimbo wa Empire State of Mind, ushanifahamu vizuri eh? Ni wimbo ambao anasema kwamba katika tafsiri ni kwamba Yesu hawezi kukusaidia. So hapo anaongea na Wakristo, then anawaambia kwamba kanisa linapoishia ndipo maisha yanapoanzia. So design fulani kama anapinga ama anapingana kabisa na hii michongo ya dini ambazo zimekuwa zikihubiri habari za Mungu muumba wa kila kitu, either Waislamu ama Wakristo, wote wamekuwa wakirejelea kwamba yuko Mungu ambaye ni the source wa kila kitu. So Jay-Z hapa alikataa. Lakini pia mara kadhaa Jay-Z, kama utakuwa umefuatilia ngoma zake, utagundua kwamba jamaa amekuwa akijipachika majina kama ni Mungu ama ni mkuu kwa kiasi fulani. Kuna majina kama matatu ambayo amekuwa akiyatumia. La kwanza ni Hov, lakini pia kuna Young God, lakini pia kuna The King of Kings. Ushanifahamu vizuri eh? Hov ni jina ambalo linarejelea kifupi cha neno Jehova. So Jay-Z amekuwa akitumia neno Hov akijiashiria kwamba ama kujifananisha ye pamoja na Jehova. Jehova ni Masia, Jehova ni Yesu, Jehova ni mtoto wa Mungu ambaye amekuwa akihubiriwa kupitia kitabu cha Biblia ambacho kimekuwa kikitumiwa na Wakristo wote duniani. So kitendo cha yeye kujiita Hov ama Jehova, kwa maana anafupisha neno Jehova kwa Hov, maana yake anajifananisha ama anajikompea na Yesu ama mtoto wa Mungu ama Mungu katika ule utatu mtakatifu ama mtu aliyetumwa kuja kuikomboa dunia. So Jay-Z kujikompea na Jehova, hiyo pia imeleta maswali. Lakini pia Gods, I mean Young God, manake Mungu mdogo, how come? Lakini pia kama haitoshi, King of Kings ambalo ni sifa ambayo amepewa Yesu Kristo, kwamba Yesu yeye ni King wa making, yani ni mfalme wa wafalme wote katika dunia hii ambao tumewahi kuwasikia waliopo na watakaokuja. So Jay-Z amekuwa akifanya michongo hiyo. So hizo ni baadhi ya sababu ambazo zimekuwa zikimweka hatiani ama zimekuwa zikihusishwa na ukweli kwamba Jay-Z atakuwa ni Freemason ama ni Illuminati. Kumbuka Freemason pamoja na Illuminati hizi ni jamii mbili tofauti, lakini zimekuwa zikifananishwa kufanya kazi kwa lengo moja, ambazo ni jamii za siri zimekuwa zikihusishwa na kuwapa watu mafanikio, lakini kama haitoshi ni jamii ambazo moja kwa moja zinapingana na habari za uwepo wa Mungu, na hizi ndo jamii ambazo zimeripotiwa mara kibao kutengeneza baadhi ya system ama formula ambazo zimekuja kabisa kuiharibu dunia. Kwa mfano, michongo mizima ya mapenzi ya jinsia moja.
Inaaminika ni story ama ni ajenda kutoka kwao, lengo waweze kupunguza watu kuzaliana, wavuruge familia, watu wawe wachache, then iwe rahisi duniani watu kutawalika. Ushanifahamu vizuri. Lakini pia kama haitoshi, hao ni watu ambao wamekuwa wakitoa mafanikio kwa watu, so watu ni rahisi sana kuacha njia zao ambazo wamekuwa wakizitumia, kwa maana kwamba kukaa katika njia ya Mwenyezi Mungu na kwenda upande wa pili ambao ni upande wa shetani inavyoaminika, then kupata mafanikio. So ni kama hizi ni agents za shetani ama ni satanic agents ambazo zimekuwa zikitumiwa na huyo shetani mwenyewe kwa ajili ya kuwateka watu. So hakuna ushahidi wa moja kwa moja ambao unamhusisha Jay-Z kuwa ni Freemason ama Illuminati, isipokuwa tu hayo ni madai ambayo yamekuwa akisemwa na watu duniani kote. So kama kuna kitu kingine ambacho nakifahamu ambacho kinatumika kama sababu ama mfano wa kumrejelea mtu mzima Jay-Z kwamba na Freemason, drop kwenye comments session, then itakuwa ni kizazi kabisa. Lakini pia kama itoshi, niambie next time tuzungumzie kitu gani. Mimi naitwa Godwise. Hii ni The Blue Sky Media. Blue Sky Media.